Hivyo mapokeo ya kugawanywa kwa kata hizo yamekuwa hasi kwa wananchi kusema wameonewa, na hii ni njia ya kuwanyima ombi la mji wa Sirari kufanywa kuwa mamlaka ya mji mdogo. Diwani wa kata ya Regicheri John Bosco Mbusiro amesema ni hujuma kwao, kwani wanahitaji mji wa Sirari ulioko mpakani mwa Tanzania na Kenya kukua na kuanza kujitegemea kwa kufanywa mamlaka ya mji mdogo, jambo ambalo linaungwa mkono na mjumbe wa serikali ya kijiji cha Remagwe Laurent Nyabrangeti.
Tumezungumza, tumesema Sirari na Regicheri zibaki halmashauri ya wilaya ili tupate mji mdogo. Hoja yetu ni kupata mji mdogo wa Sirari. Hoja yetu sio kwamba tunataka kwenda Tarime au tunataka kwenda Nyamwaga.
Kilio cha wananchi hawa wanataka huduma ambayo iko karibu na wao, sio huduma ambayo ni ya danganya toto.
Nikirudi kwenye katiba ya Jamhuri inasema pia kwamba mpango huo lazima uwe shirikishi kuanzia kwenye vikao vya serikali ya kijiji, baadaye vinakwenda kwenye WDC kama kamati ya maendeleo ya kata, baadaye vinakwenda katika baraza la madiwani. Likishapata baraka sasa linahama linakwenda serikalini kwenye kamati ya maendeleo ya wilaya, baadaye yanakwenda kwenye kamati ya maendeleo ya mkoa ambayo kitaalamu wanaita RCC. Mheshimiwa Naibu Waziri, ninaamini mambo hayo hayakufuatwa. Suala la kudai mji mdogo wa Sirari ni swala la kufa na kupona.
Wataalamu wanasema tunapelekwa Tarime mji ili kuwa karibu na huduma, tunaikataa.
Akizungumza na wananchi hao, naibu waziri wa ofisi ya Rais tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI Mwita Waitara amesema kilio cha kuendelea kudai mamlaka ya mji mdogo kutokana na kauli iliyowahi kutolewa na aliyekuwa waziri mkuu mstaafu Mizengo Pinda atakifikisha sehemu husika ili kuweza kufanyiwa kazi.
Nimepokea maneno mliyoyazungumza hapa, nimeyapokea, na kwa kuwa haya mambo yote mawili hapa, kuna mambo mawili ambayo nimesikia vizuri.
Asante.
Jambo la kwanza, mnazungumzia habari ya ahadi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Mzee Pinda kwamba alikuja hapa tarehe 21 mwezi wa 9 mwaka 2011 kwenye uwanja wa Tarafa mchana kweupe mbele ya Watanzania wa Tarime Sirari, akatoa ahadi. Kama ni kweli, manake wananchi watakuwa walipiga makofi kwa kushangilia, na nadhani nyie mnafuatilia yale makofi yameishia wapi.
Sana, yani kama hivi.
Naomba niwaahidi kwamba jambo hili mimi nimelichukua, italifikisha kwa wahusika.
Kutoka Tarime mkoani Mara, mimi ni Waitara Meng'anyi.